Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yeah. Yes, Wanavumbua TV, na hiki ni kipindi kingine tena. Mtangazaji wenu naitwa Fabidigo wa Vumbua TV. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ukiona mtu anakosea ujue amefurahi vile, sio kwamba usipokosea kwamba yani kila binadamu lazima ukosee kuongea. Yes. Okay, Wanavumbua TV tupo katika kipindi cha michezo, na hii michezo ambayo imejiri kutokana kulingana kwamba timu ya Simba Sport Club na usajili wake na migogoro yake ndiyo tunayaangalia sasa hivi. Katika nenda rudi ya Simba Sport Club miaka miwili aliyodhamini Mo Dewji, Mo Dewji tajiri wa 14 Afrika, tajiri wa kwanza kijana Afrika, tajiri wa kwanza kabisa Tanzania. Huyu Mo Dewji mwenye trilioni ngapi yuko na kuendelea, anaitwa trilionea, mtoto kijana mwenye pesa aliyelisi za baba yake kwa Dewji mwenyewe. Sasa Dewji bwana ndo mdhamini wa Simba Sport Club, amesema yeye ndo aliyetoa bilioni 5 za usajili wa Simba. Kumbe usajili wa Simba umegharamia bilioni 5, bilioni 5. Wachezaji wote na wasikia wamekuja Simba pale ni bilioni 5 jumla, mwaka huu mmoja, msimu huu mmoja. Ukianza kuangalia hivyo, ukichanganya na kocha, ukichanganya na nani, yani wote walioongezewa mikataba wamepewa mapesa wale. Usije kaona tu wale waliokuja kina Ajibu si nini. Ndio hivyo wale. Siku zote nasema mimi ninavyoongea watu wengi wanasema wananiponda, wanasema mimi sijui kutangaza, ila nakwambia michezo ina mbwembwe yake. Michezo haiwezi kutangaza kama vile unatangaza habari, yani vile kusema Mwalimu Nyerere kumlazi. Tutangaza kile michezo. Michezo lazima changamke. Yes. Tunakuja kwenye kitu chenyewe ambacho ni Simba Sport Club kutumia bilioni 5 za shilingi za Kitanzania ambazo wamesajili wachezaji hao hapa ambao naweza kuwataja mpaka wamewasainisha. Kwanza walioongezea mkataba akiwepo kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems ambaye ameongezewa mkataba wa mwaka mmoja kwa hela kubwa sana. Akija mwingine huyu mchezaji mwingine aliongezewa mkataba ni golikipa namba 1 wa Simba anaitwa Aishi Manula, Aishi Manula, golikipa namba 1, golikipa namba 1 wa Tanzania. Mwingine anaitwa Tisha Barura ambaye ameongezewa mkataba wa miaka 2. Alafu mwingine anaitwa Naoza John Raphael Bocco ambaye ameongezewa mkataba wa miaka 2. Alafu kuna mchezaji mwingine anaitwa Erasto Nyoni ameongezewa mkataba wa miaka 2. Alafu kuna mchezaji mwingine anaitwa Kapombe ameongezewa mkataba wa miaka 2. Wote waliotoka Azam wameongezewa mkataba wa miaka 2. Alafu akija mwenye timu sasa. Ukisema mwenye timu lazima ulindime, lindima, lindima. Mwenye timu ambaye ametoka Simba B mpaka sasa hivi hajaondoka, yani yeye hapo ni kipenzi cha wana Simba zaidi kuliko wachezaji wote pale, yani anaitwa Jonas Mkude. Jonas Mkude ambaye aliwahi kuwa kapteni wa timu ya Simba miaka 3. Jonas Mkude aliyemfukuza Omogi, Omogi akawa anampiga benchi Jonas Mkude mpaka akafukuzwa yeye mwenyewe kwa sababu Mkude ndo mwana Simba, Mkude ndo kipenzi cha wana Simba, Mkude ndo noma noma sana. Ameongezewa miaka 2 na kupewa kitita kizuri cha pesa. Yeah, katika walioongezewa mkataba tutawataja wengi wao wakiwemo wao kama tulivyosema na wengine. Sasa Meddie Kagere ameongezewa mkataba miaka 2. Alafu waliokuja sasa wageni wageni hawa, kuna mchezaji mmoja anaitwa Wilson Rani huko kutoka Singida United amesaini miaka 2. Kuna mchezaji mwingine anaitwa Kahata kutoka Gor Mahia amesaini miaka 2. Kuna mchezaji mwingine wa Brazil watatu wamesaini miaka miwili miwili, hao wote wamechukuliwa kwa pesa. Alafu kuna wachezaji wengine ambao wamefahamika kuwa wamesajiliwa na Simba kutoka Yanga Sport Club ambaye anaitwa goalkeeper huyu hapa. Huyu hapa goalkeeper nani? Goalkeeper aliyeibania Simba msimu uliopita, aliibania Simba msimu uliopita ambaye anaitwa huyo golikipa wa Yanga huyo amesaini Simba miaka 2. Alafu kuna mchezaji mwingine anaitwa Ibrahim Ajibu nahodha wa Yanga na mchezaji kutoka Simba aliyetoka Simba B amerudi nyumbani amesaini miaka 2. Hizo zote ni pesa na wachezaji wengine tutawatajia wote ambao wapo.
Yeah,
Habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.